Nimechoka kila siku vumilia, kila siku vumilia, mpaka lini? Ha.
Cindy, mbona mabaki muda mfupi sana? Tambua tulikotoka ni mbali, tunakoelekea ni karibu. Kwa nini usivumilie walau kwa kipindi hiki kifupi?
Kwa hiyo mara ya kwanza ilikuwa kazi, sasa hivi mdogo wako, si ndio? Nimechoka, vumilia kazi, vumilia kazi. Sasa hivi mdogo wangu.
Sawa, sasa mimi nitakachofanya nitaenda kuzungumza na mdogo wangu. Naamini atanielewa.
Asipokuelewa
Amna, mimi naamini atanielewa. Mimi nitazungumza naye vizuri. Niamini. Amini kwamba nakupenda na sitaki kukupoteza. Na wewe unalijua hilo. Nielewe please.
wewe kila siku una
No, kwa nini hutaki kuniamini? Hebu ngoja nikuulize. Wewe hujui kwamba pale naishi na mdogo wangu? Hata hilo ulisema nakudanganya.
mimi najua nakupenda na ndio maana nataka niishi na wewe.
Sawa. Asante. Yanaisha. Mvumilivu hula mbivu.
Kama mtoto nyachuchu nachezea, nachezea. Wanabwata bwata ila baby me I don't care. Hey, I'm gonna marry you one day, one day. Sijaona like you, acha nikupambe, pambe.
Nadhani nilikwambia kwamba nina mazungumzo na wewe.
Ndio,
Kilichopo ni kwamba mimi natakiwa niende Arusha, naenda kikazi. Na kule kazi ni ya kimkataba. Unaanza mkataba miezi 6, kama nimekupenda mwaka na kuendelea.
ndio.
Sasa nilichokiona ni kwamba wewe hapa huwezi kubaki peke yako. Unatakiwa uende urudi kwa mjomba.
Kijijini?
Hey, kule ndio kwetu mzee. Ndio nyumbani kule.
Hapana brother. Kwani nikikaa hapa brother ina shida gani?
Yaani shida iliyopo ni kwamba namna gani utaweza kuyamudu maisha ya hapa peke yako.
Kwamba kule gereji uliponipeleka brother. Sasa hivi tunapewa hela. Umeona? Hela ya kula, hela ya nyumbani. Alafu kuna magari tunaosha. Umeona? Kwa hiyo tunapata pesa. Kuhusu kujikimu mimi mwenyewe, wewe hata usihangaike. Mimi nitajikimu, ila kurudi nyumbani hapana. Kuhusu hela ya kula siwezi. Labda kuwe na lingine.
Sasa wewe unategemea, yani unategemea maisha unaendesha kwa ajili ya kula tu. Unafikiri kwa ufupi sana. Hivi hiyo posho ilikitokea tatizo kubwa hapo, wewe utaweza kulisolve mwenyewe?
Kuhusu matatizo ni mipango ya Mungu. Na njaa siku moja brother haiui. Au kuna sababu yoyote inasababisha unifukuze?
Nahisi ninachoongea sieleweki. Kimsingi hatuombei matatizo yatokee. Lakini anapozungumza mkubwa unatakiwa usikie na uelewe nini anazungumza. Mimi naujua huu mji. Ndio maana nakwambia urudi nyumbani, kama likitokea lolote kubwa kule ndugu wako, mjomba yupo, sijui shangazi yupo, wataweza kukusaidia.
Brother, kwa pointi yako umefanya niamini maneno ya wahenga kwamba kufukuzaye hakwambii toka. Nami nimekuelewa na naheshimu maamuzi yako. Basi acha mimi niondoke sasa hivi, ila nyumbani sitorudi, nitabaki hapa hapa Dar. Utakaporudi utaniambia.
Lakini usinielewe vibaya, mimi sijakufukuza.
Najua kwa heri brother. Alafu siku zote mtegemea cha ndugu hufa maskini, ila Mungu atakulipa brother. Umenitoa mimi kijijini alafu bado unanifukuza. Mimi nitatoboa, alafu tutakutana brother.
Okay.
Niambie.
Baby, kama nilivyokuambia kwamba mimi nakupenda sana. Siku zote nakwambia nakupenda, yani wewe ni ua, wewe ni waridi. Unaona? Baby, nisikilize basi.
Alipanga.
Yaani kama wewe ni ua, wewe ni waridi.
Kweli?
Serious.
Mm.
Nikikuona yani naona la kama niko na malaika vile.
Yaani unapokuja kunipanga wewe.
Sio hivyo. Lakini baby sasa mimi bwana nikwambie kwamba nina shida na shida na hela kidogo. Ni kwamba kuna issue nimepata sehemu baby. Na hiyo issue nimepata sehemu. Basi wameniambia nitoe kiasi fulani cha pesa, lakini sasa nimepata kidogo tu. Kwa hiyo na shida yani, na shida kama ya hela kidogo, maana nimepata hela kidogo, nataka niongezee kidogo sasa. Kwa hiyo naomba baby niongezee baby wangu kiasi kidogo tu niongezee kama 390,000 tu.
Hey. Mbona hela nyingi hivyo?
Yaani baby ulipostuka ni kama unipende yani.
Ah, mimi nakupenda lakini sisi si unaniambia sasa mbona hela nyingi hivyo mpenzi wangu?
Sasa mimi nifanyeje? Wakati ndio kitu ambacho nimekwambia moyo wangu unasema kwako, nitasema na nani baby? Mimi nitasema na nani?
Nitakupa lakini unajua kwa sasa hivi sina pesa. Mambo kidogo. Kwa hiyo inabidi unipe muda.
Sasa baby utanisaidia hivyo.
Si ndio maana nakwambia sawa lakini sasa unajua kwa sasa hivi na mimi sina hela.
Ndio.
Na mambo kidogo hayako sawa. Kwa hiyo itabidi unipe siku kadhaa hivi nini nikutafutie.
Kama siku ngapi baby?
Kama siku 3 4 hivi nitakuwa nishapata. Sasa nini mpenzi wangu?
Tena na siku kadhaa. Mimi na shida kesho.
Nipe. Ah, mpenzi wangu kwa kesho hapana. Siku hizi.
Siku mbili.
Ya.
Lakini ninaomba by the way iwe saa 12 asubuhi.
Jioni jioni hivi tunatoka. Tunaenda tunakula bata na kukupa na nakupenda, nakupenda.
Baby unanipenda, ngoja unanipenda au unataka mimi unataka mimi tuachane? Unitaki mimi, si ndio?
Hapana mpenzi wangu, kwa nini mimi nakupenda bwana? Nakupenda, yani nakupenda.
I want money. Saa 12 asubuhi.
Nitakupa. Nitakupa.
Asante. Nakuamini. Mjomba na mawe yule unaniambia mjomba wako, sema hela yule mjomba.
Mjomba mwenyewe unajua tena yule. Usijali.
Poa, asante baby.
Jinsi ulimwengu mzima uko.
Mashairi yako mazuri. Asante sana. Asante sana.
Sasa niambie.
Nimeenjoy sana.
Kweli.
Yeah.
No. Eh.
Mbele sasa.
Oh, sasa. Yes, baby. Unajua nini mpenzi wangu? Na jambo kidogo. Nataka nikwambie unisaidie.
Okay. Niambie.
Na shida na hela kidogo.
Kama una shida naye ongea serious. Serious yani. Kwa kama unahitaji.
Baby na shida na hela, sasa unataka nifanyeje? Haya, baby na shida na hela.
Ya nini kwanza?
Ah, mpenzi wangu. Mimi mtoto wa kike na mambo mengi ya kufanya na vitu vya kununua na nini.
Okay, haya basi shilingi ngapi unahitaji?
Na shida na kama 400,000.
Jicho sasa.
Oh, nini bwana, mimi nakuambia vitu serious.
Okay. Lini ulikuwa unahitaji?
Sasa kwa leo mpenzi wangu.
Kwa leo nitakudanganya, leo sina. Lakini kimsingi kuna mchongo na usikilizia pale ofisini. Kama wafanyakazi wanne na endapo tutiki, maana kila mtu anaweza kupata laki milioni 2 na kitu.
Kwa hiyo utanipa milioni 1.
Milioni 1. Na wewe si umetaka 400,000?
Ah, mpenzi wangu, hata kama unataka 400,000 lakini siko na ile hiyo si kwa ajili ya tatizo nilokuomba. Umepata zaidi, sio nipa zaidi.
Okay, sawa. Nitakupa 450,000.
Eh, at least.
Hapo vipi? Yeah. Lakini sasa ni leo, kesho, kesho kutwa. Kesho kutwa ndio jambo linatiki.
Sawa. Haina shida, mimi mapema sana asubuhi.
Asubuhi vipi? Nimekwambia mpaka niende kazini. Nikirudi manake.
Sawa, mimi nawahi unanikuta. Nakupenda.
Ukiniamini niseme nini? Shani mada.
Cheo chako kwangu wendo king, taki mada. Wendo kitu nipendacho zalendo menishi.
Wow, baby.
Ah, niambie.
Safi. Unajua baby nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Unajua katika maisha mimi nikiwa na wewe, yaani najiona ulimwengu wote wa kwangu. Yaani naelea, yaani naelea ile niko furaha, najisikia raha.
Namna hiyo.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Angalia umeninunulia nguo wiki iliyopita. Angalia nilivyopendeza. Umeona t-shirt ilivyokuwa imekaa sehemu yake.
Umewaka.
Hivi sometime usiku niko nimeona unanipima nini?
Hamna.
Tazama vizuri, unanionaje?
Nakuona bibi yangu, unavyopendeza, unavyong'aa.
Unaona kiatu kikali.
Lazima ung'ae, si unajua?
Asante sana. Kwanza nikupe asante. Unajua kuna watu wanaona kwamba mwanamke akimhudumia mwanaume unaona kama vile sio eh. Mimi nakukubali sana. Unanihudumia.
Lazima nikuhudumie kwa sababu nakupenda, kwa sababu unajua baby, tena na wewe mwenyewe unanifurahisha, unanifanya naona dunia ya kwangu, unanifanya ni
Wow, jamani.
kwa lazima.
Kwa hiyo baby, labda niseme kitu kimoja nini? Jambo la kwanza wewe ni mzuri. Jambo la pili uko safi. Alafu jambo la tatu unajua kunihendo. Ila siku nikiibiwa di.
Wewe.
So
Hamna bwana, hamna, uko peke yako.
kweli baby, unajua so much nakupenda, najua nakupenda ile kwamba ile issue ambayo mtu yani inatokea nini naniuma mimi sijui nitafanya nitajiua sijui nitajinyonga, yani so utajisikia vibaya yani sijai kuona. Love you too baby, you know me eh? Baby, baby vipi? Mbona unakuwa una raha?
Cindy, nimekukosea nini? Eh?
Cindy, samahani, samahani bro. Samahani Cindy. Unamfahamu huyo?
Nimekukosea nini Cindy?
Bro, unamfahamu huyo?
Brother, huyu mimi ni mpenzi wangu. Nina malengo naye. Nathubutu kusema ni mke wangu mtarajiwa.
Serious.
Unafanya nini Cindy?
Serious my brother. Samahani kabisa, serious. Cindy, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimeshakuambia siku moja. Siku zote chezea vyeupe vyekundu vitakutoa damu. Kwa hii picha ambayo naiona, hii picha naiona mimi sijapendezewa nayo. Sasa endelea, cha moto tutakiona. Nashukuru sana.
Hebu niambie. Nimekosea nini Cindy?
Hujanikosea Casto mpenzi wangu, na
Unajua kabisa nina malengo ya dhati na wewe. Unafahamu ni namna gani ninavyokupenda.
Casto nakupenda. Huyu tulikuwa tunaongea tu kuhusu biashara Casto, ana kweli Casto.
Nimeona kwa macho yangu na nimesikia. Nakupa pesa ili isije kunitesa. Kweli?
Nisamehe, naomba nikajielezee nyumbani. Naomba kweli Casto, naomba tukajielezee nyumbani, nakuomba mpenzi, nakuomba.
No. Haya sio ya kuangalia nyumbani.
Casto, sikiliza mpenzi wangu, kweli nakuomba, nakuomba, nakuomba mpenzi wangu.
Haya.
Casto, nakuomba mpenzi wangu. Nisamehe. Casto, nisamehe mpenzi wangu, nisikilize. Nisikia?
Inatosha.
Casto, nisikilize mpenzi wangu. Casto wangu.
Inatosha Cindy.
Casto, nakupenda mpenzi wangu, naomba, nakuomba, nakuomba.
Cindy, inatosha. Najua unanipenda.
Tukaongee nyumbani Casto, tukaongee nyumbani.
No.
Casto mpenzi wangu.
Cindy, inatosha.
Casto, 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 Casto!
Inatosha. Enough.
Casto mpenzi wangu, Casto! Nimefanya nini mimi? Casto! Nimefanya nini? Nimefanya nini jamani? Casto mpenzi wangu, Casto wewe ndo mpenzi wangu, Casto wewe ndo mpenzi wangu, Casto, Casto, Casto nakupenda. Casto, Casto naomba, Casto nakuomba, Casto nakuomba mpenzi wangu, nakuomba, nakuomba usiniache, Casto usiniache. Nimefanya nini mimi Cindy? Nimefanya nini? Nimefanya nini?
Nimechoka. Kila siku nazungumza jambo moja na kama naongea na
Clifford. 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 Nakuomba. Nakuomba nifungulie nenda na mtoto. Nakuomba. Nakuomba Clifford, nakuomba. Nakuomba baba. Nakuomba. Nakuomba. Nakuomba nifungulie. Hata nenda wapi saizi?
Yeah, kwako kimya mimi niseme nini? Shani mada, cheo chako kwangu wewe ndo king. Taki mada. Wendo kitu nipendacho uzalendo umenishinda na kuita my love. You a laugh, you a smile. Baby nipe some more. You my everything, umenishika mtoto mjini. I give you anything utaka kula nile mi. I swear you're the one. Unanifanya niwe na raha. Nishaweka kambi, michezo ya chumbani. Unanifanya mimi napaa. Bao la ushindi ushanimada, hey. Ai wewe, ai wewe, ushanimada, hey.